Sasa naomba unisikilize vizuri sana, kama maneno mawili matatu hivi.
Mm. Mm.
Neno la kwanza,
Mm.
Mungu akijalia kufika katika mji unaoishi huko kwenu, ndani ya miezi 3 kusiwe na mahusiano ya namna yoyote ile, ndani ya miezi 3.
Mm. Eh. Eh.
Na ndani ya miezi 3 utakuwa unatumia dawa angalau mara 2 au mara 1.
Mm.
Baada ya hapo utakuwa huru.
Mm. Mm.
Hilo neno la kwanza.
Sawa, shukuru.
Neno la pili,
Mm.
kule kwenu kuna hospitali hizi kubwa za mkoa, za wilaya. Ukitaka kwenda kupima,
Mm.
nenda kapime.
Mm.
Lakini angalizo, na bahati nzuri serikali yenyewe imetoa taarifa yao, kuna watu wahudumu wa afya wanawaambia watu ni HIV, kumbe sio HIV.
Mm. Mm.
TAKUKURU watu kadhaa wameambiwa ni HIV wakati sio HIV.
Mm.
Kwa hiyo una haki wewe ya kumhoji daktari, sio tu akwambie bwana wewe uko hivi uko hivi.
Mm.
Hapana, kwa sababu mimi ukiniambia nitakwambia thibitisha. Kwa hiyo ongea na daktari kiurafiki, na kama mkono wako ukiwa na kitu unaweza ukampa ili uone namna gani anakuhudumia, kuliko tu kuchukua damu na kuambia bwana wewe ni positive.
Mm.
Sasa wenyewe wamesema wazi, na mimi nimetumiwa na kijana mmoja kutoka Tanga hiyo taarifa, kuwa kuna baadhi ya madaktari wanawapima watu wanawaambia ni positive na kuanzishia dawa, kumbe wao sio positive.
Mm. Mm.
Kwa hiyo angalizo, uwe makini utakapoamua
Ndakupenda.
kwenda kwenye shughuli zako hizo za vipimo.
Mm.
Hili jambo la pili. Jambo la tatu ni kukusisitiza tu, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna dakika 7 mstari haujaonekana, ila damu yako haijasafika sana, ni negative.
Mm.
Hivi vipimo mimi naviamini sana kuliko vipimo vingine vyote, kwa sababu ingekuwa tu tayari, lakini mpaka dakika 7 na sekondi 50
Mm. Mm.
bado haijachora kuwa ni positive. Kwa hiyo ushauri wangu, ile 4A5 pigana pigana, usikose kuitumia ndani ya hichi kipindi cha miezi 3, usije ukarudi huko ulipotoka.
Mm.
Gharama nauli kutoka Mpanda mpaka hapa, kula, kukaa kwa watoto na nini, ni gharama.
Mm.
Bora uepukane na hilo, ili ukiwa sawa uwe sawa. Kwa haya ndiyo mambo yangu matatu ambayo nimependa kuagana na wewe. Usema unaondoka Jumamosi, si ndio? Kwa bado ni kesho tu, si ndio?
Mm. Mm. Bado kesho,
Bado kesho ya. Kwa Mungu akufikishe salama huko Sumbawanga, huko
bado kesho. Mm.
Mpanda, huko Katavi.
Sawa kabisa. Mm.
Kama una swali niulize, kama huna tusubiri dakika zitimie basi tuagane.
Mm. Kwa hiyo unasema ambayo yako maanake ile ambayo ilikuja siku ile bado kama imejaa, hizi zingine ile 4A9.
Ile 4A5
Eh.
hizi zingine tutaka upate haraka tu wa negative, kwa sababu nilifikiria, kwa sababu wewe kutoka Mpanda mpaka Dar es Salaam gharama na nini, na maisha ya Dar es Salaam mimi najua kukaa kwa mtu sana si vizuri.
Aha. Eh, eh. Mm. Mm.
Maisha ya Dar es Salaam yana changamoto, bora mtu ujirudie nyumbani mapema.
Kwa hizi
Sasa ule mstari kwa 99% haupo.
mm. Eh.
Lakini kitu ambacho mimi nasisitiza ni 4A5.
Mhm.
Ile imeandikwa 4A5, ile naomba usiache.
Mm. Kuacha hii ya hivi, ile nyingine
Usiache ile nyingine ile 4A5. Hii itakusaidia kwenye sukari.
ambayo
Kwanza sukari yako vipi? Chooni unaenda mara ngapi?
yani sukari inaenda vizuri, yani saizi mpaka mimi mwenyewe nishaanza kuona uzito, maanake nakula kabisa kila hicho.
Kasoro sukari tu ndio sijaanza kuweka kwenye chai. Sema tu sijapika.
Sasa hii 4A9 inasaidia sana kinga. Kinga zikiwa imara, kila kitu kinakuwa vizuri.
Kinakuwa vizuri.
Kwa hiyo yani utasahau kabisa hata sukari, wakati mwingine utakula utakuwa uko lakini sasa kipato ndio shida.
Niko vizuri.
Lakini dawa muhimu, mimi sikosa kunywa siku moja mbili huwa sifurahi. Huwa napenda ninywe kwa sababu inaongeza sana, inaimarisha mfumo wa kinga.
Kwa hiyo ile nyingine ambayo umesema ni shilingi ngapi ile?
Ile 4A5 unataka uondoke nayo?
Ungesema kwanza bei nisikie. Maana kama
Na huu ugonjwa bwana. Mimi nashukuru Mungu hivi umekuja hali sio nzuri, lakini unarudi kwako ukiwa vizuri.
Niko vizuri.
Ugonjwa huu unafanya watu waonekane matapeli. Ugonjwa huu unafanya, yani una vituko si vya kawaida. Kwa hiyo Mungu kama anakupa nafasi ya kupambana nao ukaumaliza na ukawa huru, ni hatari. Ni hatari sana. Ni bora uondoke, alafu nitakueleza tu, haina shida, lakini kitu cha msingi lazima upambane uweze kutumia.